Karibuni katika darasa letu la leo. Leo tutazungumzia na namna mbalimbali au njia mbalimbali za kusoma technology au njia za kupata technological skills. How we can get technological skills. Hiyo ndio njia tukana nini. Njia za kupata kuna nini? Za kupata technological skills itabidi tujiulize maswali mbalimbali. How can we get technological skills? Kama hujaingia darasani, how can you get? How can you learn? Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tukiangalia. Where can you get? Kwa hiyo tutaangalia nje, tutaangalia tutasomaje somaje, tutaangalia sehemu ambayo tunaweza kuipata technology bila kuingia darasani. Mimi hapa nitafundisha njia kadhaa ambazo ni njia ni best ways tutakazokuwa tumeziangalia hapa. Njia zenyewe tutakazokuwa tumeziangalia, tutaangalia njia kadhaa hapa na tutaanza kujadili moja moja. Naona kompyuta ina nani hapa. Angalia njia moja moja. Njia ya kwanza leo tutaweza kuangalia. Kwanza tutaangalia, tutasema through practice. Hii ni njia namba moja. Hii ni njia namba moja. Through practice. Kivipi ni through practice tunaweza tukalearn technology, tukapata ujuzi. Unapokuwa na simu, unapokuwa na kompyuta unaimiliki, kadri unavyoendelea kuitumia huwa una improve. Siku ya kwanza unapoitumia kompyuta nadhani utakuwa ni mshamba, utakuwa ni nani kama hauna ujuzi. Lakini kadri unavyokuwa unaendelea, unavyoendelea kila kitu unataka ujaribu, na unavyojaribu vile ndivyo unaongeza ujuzi. Utakosea mara ya kwanza, mara ya pili utaweza. Utakosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu utaweza. Hii ni njia ambayo unaweza kuipata. Hapa simaanishi kwenye kompyuta, tunamaanisha kwenye simu, namaanisha kwenye vifaa vyote ambavyo vinatumia teknolojia. Na siku hizi tunaona vitu vingi vinatumia ni teknolojia ndio inakuwa inatumika. Kwa hiyo kupitia njia ya kunani, ya kujaribu, ya kupractice mara kwa mara, unaweza kupata teknolojia. Ukajifunza vitu mbalimbali kupata teknolojia. Yaani unapogundua tu kwamba kumbe hapa nimekosea, hapa nimepatia, basi unaweza ukajua. Hii ni njia namba moja. Njia namba mbili tunaweza tukawa tunajifunza hapa. Njia namba mbili tunaweza tukajifunza kupitia, tunaweza kujifunza kupitia social networks. Social networks. Kwenye social networks wengi tunatumia mitandao kwa namna tofauti. Hii naomba tuliweke wazi leo. Wengi tunatumia mitandao kuangalia picha za ngono, kujadili umbea, lakini mitandao siku hizi inatumika kwa ajili ya mafunzo mbalimbali. Unaweza kupata teknolojia kupitia online. Kwa mfano mimi njia ya kwanza ambayo mojawapo nilikuwa nimejaribu kujifunza technology ilikuwa ni njia ya social networks. Hii ndio njia ya kwanza ambayo ilikuwa nimefanyaje, nimeipata. Hapa namaanisha ni Facebook, namaanisha ni Facebook, namaanisha Twitter, namaanisha Twitter hapa, namaanisha hapa WhatsApp, namaanisha WhatsApp, namaanisha Telegram and whatever. Namaanisha Telegram, namaanisha nini, namaanisha and etc. Sasa hizi njia utajifunzaje? Unapoingia Twitter unakuwa una search computer, una search labda telephone, una search vitu ambavyo vinahusiana na teknolojia. Unapo search unaweza kulike zile page. Kwa hiyo update mbalimbali unakuwa unazipata. Kwa mfano unapoingia Facebook sasa hivi kuna magrupu mengi tu ambao wanafundisha nini? Wanafundisha teknolojia. Magrupu mengi ambao wanajadili teknolojia. Unapoingia WhatsApp hivyo hivyo, hali kadhalika wanajadili masuala ya teknolojia. Let's say inaingia kwenye mfano hapa, for example hapa, ngoja niwashe data yangu alafu tuingie tuone namna teknolojia tunaweza tukawa tunasoma teknolojia. Na mtandao kidogo umekuwa hauko strong. Ngoja nijaribu ni nani. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza masuala ya teknolojia, napoingia hapa na connect mtandao wangu hapa WhatsApp, naona imeshakuwa connected. Kwa hiyo inapokuwa connected naingia kwenye browser hapa, uangalie jinsi ni social network ninavyoitumia mimi kupata technology, kupata ujuzi mbalimbali kuhusiana na masuala ya teknolojia. Hapa nina group la WhatsApp, hapa nina WhatsApp na Telegram, Na WhatsApp na Telegram hii hapa. Hii ni WhatsApp na Hii hapa ni Telegram. Haya magrupu ukiangalia mengi unakuja kukuta hapa ninatumia ni maujuzi tu teknolojia, ndio ninayokuwa na magrupu yangu mengi niliokuwa nimejiunga. Yanahusiana na masuala ya teknolojia. Kwa hiyo hapa napata update mbalimbali bila kuingia darasani, na kuna wataalamu mbalimbali hapo wanaelekeza na wanafundisha. Pia njia nyingine tulizungumzia ni njia ya Facebook. Njia nyingine ni ya Facebook. Kuja hizo zi update hapo. Njia zingine ni njia ya Facebook. Hii ni social networks zote. Tunazungumzia njia ya Facebook. Kwa hiyo kwenye WhatsApp kama hapa tunaweza tukapata ujuzi mbalimbali pia. Tunapata ujuzi mbalimbali. Mtandao wetu unasumbua sumbua kidogo leo ndio maana. Kwa hiyo tukapata ujuzi mbalimbali. Mimi nina magroup mengi tu hapa nimekuwa nayo ambayo yanahusiana na masuala ya teknolojia. Na search pia hapa ninapoingia, kwa mfano naingia Telegram hapa pia kuna maujuzi mbalimbali napata. Hapa ninakuja nadhani unaona hapa your blog ya YouTube sijui nini sijui nini. Hizi zote ni magroup ambayo yanahusiana na masuala ya teknolojia na sio masuala ya umbea. Haya ni magroup yote yanahusiana na teknolojia, nasoma teknolojia hapa. Hapa ni masuala yote tunayosoma ni teknolojia tu na sio nini. Tukiingia WhatsApp kama kawaida na update bado, mtandao bado huko vizuri. Naji update wenyewe hapa. Hata nikisema niingie Instagram hapa nako, ila WhatsApp naona message zimeshaanza kuingia. Hizi ni njia zote za kusoma teknolojia. Hapa tunatumia ni social networks. Kwa hiyo unapokuja hapo unaingia hapa kuja mfano ni nani, kuja hapa nasoma. Haya yote ni magrupu haya. Haya yote ni magrupu haya unayoyaona hapa ni magrupu, na mengine yapo na simu hapo. Hayo ni magrupu ambayo nayotumia mimi kujifunza teknolojia mbalimbali. Haya yote ni magrupu haya. Kuna masuala ya blog, sijui ya YouTube, sijui ya nini hapa. Unaona kama kuna IT sijui kuna nini hapa. Yote haya ni magrupu ambayo nayatumia mimi kama njia ya kujifunza teknolojia. Nadhani hapo tumeelewana. Naona haya yote haya programu sijui IT nini, yote haya ni magrupu, computer nini sijui. Haya yote ni magrupu ambayo mimi najifunza teknolojia. Nadhani nimekuwa mmeyaona. Pia tumeshatoka kwenye Facebook hapa sasa tunaingia. Nadhani ukitaka kuingia ndani kwa ndani kuna page, kuna nini hapa, licha ya magrupu tu kuna page hapo nini, kuna marafiki ambao wanaofanya mambo yao unajiunga nao, unaomba urafiki. Tuingie kwenye WhatsApp labda tuangalie kidogo. Unakuta hapa nimekuta kuna Rise of Technology, kuna Adobe Photoshop, kuna PHP sijui. Unakuta na magrupu mbalimbali hapa. Haya yote. Kwa hiyo haya yote ikifika muda tunaingia humu tuna discuss vitu mbalimbali. Hata kama wewe ambao ulikuwa hauna ujuzi kabisa, unajikuta una gain kitu fulani kutoka kwao. Information and technology, sijui computer students, sijui nini, yote haya ni magrupu. Sio unaingia kwenye magrupu ya kimbea tu, ya hana ya nini yote yanakuletea. Hii ni WhatsApp tunakuja. Tunapokuja Facebook nani hapa, labda Telegram tuangalie. Telegram hii hapa. Pia unakutana na magrupu kama kuna Adobe, kuna applications za kijanja, kuna website creation, kuna Java, sijui kuna nini. Haya yote ni manani haya. Kwa hiyo humu wote najifunza. Hii ni njia ya social networks tumeanza. Hii ni njia ya social networks ambayo tumeshaona namna unaweza kujifunza technology. Namna ya pili tunaweza kujifunza technology hapa ni namna ya kuingia online. Tunatumia njia ya tatu ambayo tunaita nini? Online. Online learning. Hii online learning maana yake vipi? Kuna kozi mbalimbali zinazoendelea ambayo free courses zinaendelea online, na pia licha ya kozi kuna website mbalimbali zinazokuwa zinatoa mafunzo mbalimbali. Kwa mfano kuna website labda hapa utaikuta inaitwa Technological Skills. Kuna website, kuna blogs, kuna Technological Skills hapo unaikuta. Kuna hii hapa Home Technology site hii hapa ipo. Kuna hii hapa Get Into PC ambayo inahusiana na masuala ya software. Blog ziko nyingi, lakini hizi blog utazipataje? Ukisearch tu kitu fulani ambacho unachokuwa unakitaka wewe, utakutana na vitu vingi ambavyo unaweza kuvikuta.
Lakini sio tunaingia kwenye mitandao kwenda kujifunza vitu ambavyo vya ajabu. Kumbe kuna mambo mengi ya kujifunza ili tuwe tunaweza kuna nini ya masuala ya teknolojia bila kuingia darasani na kulipia ada. Cha kwako wewe ni kulipia hiyo hiyo vocha unayoitumia kwenye masuala ya nani ya umbea umbea, ndio hiyo hiyo unaweza ukaitumia kwenye sehemu nyingine. Hizi ni njia za website mbalimbali. Kutoka hapo kuna site nyingine hapa inaitwa labda Home Technology. Hii hapa Home Technology nayo ipo. Sio hizi tu, ziko site nyingi nyingi hapa. Ziko site nyingi. Yaani ukiingia tu kwenye Google search, ukisearch hizo site unazipata. Au ukisearch kitu una tatizo nacho unakisearch labda kompyuta nini, kuna how to remove virus, how nani, which is wrong, maybe which is wrong antivirus can I use to remove sijui nini malware sijui manini. Yaani ukisha yote ukisearch huyo ya Kiswahili ya Kiingereza ukisearch unapata njia mbalimbali. Hizi zote hizi ni zote ni njia ambazo unaweza kukuta. Njia nyingine tunaita ni njia ya tutorial. Njia ya tutorial. Njia ya tutorial, njia ya tutorial. Baada ya online tunakuja njia ya tutorial, njia ya nne ambayo ni nini? Njia ya tutorial, ya tutorial, njia ya tutorials au tunaita video conference. Hii ni njia ya tutorial video. Hii mara nyingi ni YouTube. Ukiingia YouTube una search tu unachokitaka, labda kama simu imestaki, how to nani kuinani simu, labda kufanya vipi, kufanya vipi. Yaani tatizo lolote unalokuwa unaingia, ukiingia tu hapa YouTube ukisearch unalipata ile tatizo lake. Umeshaona? Ukiingia YouTube unapata, una download, au unataka unaangalia una save offline, baadaye unakuja unapitia mara kwa mara. Unajua kama ni mgumu kuelewa basi unapitia mara kwa mara, kama ni mwepesi basi unaendelea kunani. Kwa mfano hapa kuna ukisearch tu hapa technological, labda ukisearch tu technological, una enter technological skills. Hiyo imekuja technological skills hapa, ina search na inakuja vizuri, inakuletea technological skills hapa, basic skills for computer jobs, sijui nini, welcome to hapa technological skills. Kwa hiyo unapata maujuzi mengi kupitia hizi tutorials mbalimbali ambazo zilikuwa zimeandaliwa hapa. Kuna tutorial mbalimbali ambazo zimekuwa zimeandaliwa hapa, hizi nyingi mbalimbali. Kwa hiyo una search kuangalia na tatizo lako hapa. Hata ukiandika tu neno computer hapa inakuja hii hapa computer inakuja hapa bila kuingia darasani ambao unalipa ada. Tena hii hapa unapata vizuri, unajifunza vizuri. Hii hapa learn computer si nini, umeona? Computer basic hardware hizi hapa zote unazipata. Kumbe uwezekano huo upo. Hii ni njia ya tutorial. Hii ni njia ya tutorial. Hizi njia nilizozitaja hapa, hizi njia nilizozitaja hapa ndo njia kuu ambazo zinatumika kujifunza teknolojia kama hujaingia darasani au kama huja apply darasani. Hapo msishangae, hapo niliweka tu kama hujaingia darasani. Pia njia nyingine unatumia Google search. Google search. Kama una tatizo lolote la kiteknolojia la kompyuta, how to install window, unaandika kwenye Google hapa. Kwa mfano kama hapo unaandika kwenye Google hii hapa, unaandika labda tuseme how to install window. Una click, zinakuja njia nyingi sana hapa zinakuja. Hizi hapa zinakuja njia nyingi, kama hapa ni Windows 7 sijui, umeshaona. Zinakuja njia nyingi sana hapa, hizi hapa zote ni njia. Umeshaona. Labda what is window. Hapa una search tu hivi. Maana mtu mwingine window hajui maana yake ni nini, ila anatumia computer. What is window? Na search tu hapa. Kuna mwingine ya Android hajui maana Android ni nini. Una search na zinakuja, unajifunza, unafanyaje kama ukitaka kuandika pembeni, ukitaka kucopy, unakuja. Hizi maana za Windows zimekuja nyingi nyingi tu hapa na ufafanuzi wake unatokea pia. Hizi zote ni site ambazo zinahusiana na kutoa mafunzo online na sio kuangalia umbea. Unaweza kaandika hapa Android. Hii hapa.
Yaani hivi nitolea mfano mimi, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinahusiana na masuala ya teknolojia, sio tu kwamba kwenye upande wa simu au kwenye upande wa kompyuta basi. Viko sehemu nyingi, vitu vingi sana vinaweza vikanani. Hizi zote ni namna njia za kujifunza na masuala ya teknolojia, science na technology. Kwa hiyo kuanzia leo kama wewe umeshafahamu hapa, labda niandike hapa vizuri ways of learning technology, learning of learning technology without attending in class, in classroom, without attending in classroom, without attending in classroom. Kwa hizo zote ni njia ambazo ziko tano ambazo tunazitumia, njia nyingi sana hizi tunazokuwa tunazitumia hizi njia. Baadaye tutorial nyingine itakayokuwa inafuata tutajifunza faida na hasara za kusoma mtandaoni bila kuingia darasani, na tutajifunza pia faida na hasara za kusoma darasani bila kuingia mtandaoni. Asanteni kwa kunisikiliza. Pia endeleeni kusubscribe channel yetu inaitwa Chully, inaitwa Technological Skills. Sorry, inaitwa Technological Skills.